News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trend TV, leo haikuwa rahisi kabisa kumdasa mkali mwenye anajiita King of Comedian Tanzania, au sio? Anaitwa Dullyvani. Nimemtoa saruni, alikuwa anaweka mambo sawa nywele zake. Dully, inakuwaje mzee?
Kama kaa fresh sana.
Shwari. Miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri huwa unavizingatia sana ni muonekano wa nywele, ni kweli?
Yeah, sana.
Kwa nini nywele wago unazizingatia sana? Sio kwenda gym kujaza mwili nini, Dullyvani wewe six body.
Unajua kila mtu anakuwa na kitu chake ambacho anakipenda. Sasa mimi sasa hivi nimeamua kidogo ni focus na nywele zangu. Hivyo tu. Yeah.
Nywele umekubali mzee, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatumia dawa nywele za kukua zimekuwa natural.
Hii natural, alafu mimi nina asili, si unajua sisi watu wa Kisomali.
Wewe ni Msomali bwana.
Ana asili, kwa hiyo nywele kukua mimi kwangu kawaida ya.
Hiyo asili imetembea labda kwa mama au baba.
Kwa baba.
So mshwe ni Msomali kabisa.
Yeah.
Okay, na kwenye bio yako ya Instagram umejiandika King of Comedy Africa. Hii King ni watu walikupa Dully ama wewe mwenyewe umeona kwa kazi kubwa ambayo umefanya una deserve kuwa king wa Tanzania na Afrika kwa ujumla kwa comedy?
Kikubwa mimi unajua nafanya kazi kubwa na nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kutokana na uzuri wa kazi zangu basi watu wakanibariki tu wakaniita king.
Mfalme kabisa, mfalme mwenyewe.
Yeah, mfalme.
Kwa Bongo tuna falme wawili, tuna mfalme Alikiba na mfalme ya Dullyvani wa comedy.
Yeah, mfalme.
Okay. Dullyvani ni miongoni mwa wachekeshaji ambao walibukia kwenye miaka 2016, 17, 18 hivi wakafanya vizuri sana, still mpaka sasa hivi wanafanya vizuri sana. Kuna wachekeshaji walikuja wengi, wengine wamepotea, lakini nyinyi bado, wewe bado uko still top. Kitu gani kinafanya uwe top Dullyvani mpaka hivi sasa?
Creativity, kufanya kazi sana, kufanya kazi nzuri na kufanya kile watu wanachohitaji. Unajua watu wengi wanakuja halafu wanajua sana kuchekesha, wanajua sana lakini hawachekeshi kwa watu, yani hawawapi watu kitu wanachohitaji. Kikubwa watu tu kuna vitu wanakuwa wanavitaka, kwa hiyo ukiwapelekea hivyo vitu basi wewe kila siku utakuwa top. Yeah.
Okay. Dullyvani, kuna kitu kidogo watu sometimes waga wanakuchukulia negative juu ya icon yako ambayo umeingia nao. Ni kitambo kidogo na watu walitegemea labda utabadilika style kuwa kama mwanamke. Hii icon sometimes bado watu wanaendelea kukupa negative comment kwa kweli Dullyvani, inakuwa affect vipi mpaka hivi sasa, toka ulipoanza mpaka hivi sasa?
Hamna kinachoni affect kwa sababu mimi kwanza ukiangalia nafanya kazi na makampuni makubwa. Kwa hiyo kama makampuni makubwa yananiamini kufanya na mimi kazi, unaweza ukajua ni jinsi gani hata watu wenye akili zao wanajua nachokifanya mimi ni sanaa. Kwa hiyo hao wanaongea, tunawaacha waongee, alafu mimi naendelea na maisha yangu. Yeah.
Okay, ishatokea mtu maarufu, kuna miongoni mwa wachekeshaji lakini watu maarufu pia washakupa negative comment unazifahamu, au sio? Huwaga zinakukata vipi pia, kwa sababu ni mtu maarufu na ukiangalia na influence katika watu, ana mashabiki wengi sana, anapokuzungumzia negative still inakuwa affect vipi? Tumeona kama Mange Kimambi alishia kuzungumzia kitu kama hicho,
Mange, ashawahi? Sijawahi kuona. Sijawahi kuona, kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote. Sijawahi kuona hiyo.
lakini inakukata sometimes mtu maarufu akiwa anakuzungumzia kwa negative.
Hapana, unajua kitu kinachokikata ni kitu ambacho yani unacho. Yani mfano mtu akuzungumzia wewe vibaya afu kama uko vile basi lazima utakuwa una ulakini. Lakini kama mtu anakuzungumzia vibaya alafu hauko vile basi unajua tu huyu mtu anifahamu. Yeah.
Tuambie, bado uko proud kuna vaigiza kama mwanamke?
Of course mi napenda sana. Yani ninavyoigiza kama mwanamke ni kitu ambacho najivunia na napenda vibaya mno kwa sababu naigiza kama mwanamke, sio mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kazi yangu, alafu kwenye kazi yangu yani wewe ukiniona mimi kama mwanamke basi hivyo mimi ndo nafurahia kwa sababu nakuwa nimefaulu kukifikisha kile ambacho nahitaji jamii kijue. Yani nataka kucheza kama mwanamke, nataka kucheza kama mama, alafu wewe ukaniona ah, huyu mama kweli. Mimi kwangu nakuwa proud.
It's okay kabisa.
Fresh.
Ushakutana comments negative, unatembea kitani, watu wakakwambia wakakuhisi tofauti au akakutania tu kwa sababu unaigiza kitu hicho.
Hamna. Hamna. Yeah, alafu watu wengi ni wanaongeaga tu kwenye mitandao ila ukutana nao live ni watu ambao wana appreciate hivyo.
So anakuwa nafiki tuseme.
Kwenye mtandao kila mtu anakuwa anafanya maybe kwa kutafuta followers, kwa kutafuta comment yake kuzikatiwa, kwa kutafuta vitu vingi. Kwa hiyo pia huwezi kumlaumu. Yeah, kwa sababu hata sisi wenyewe sometimes tunatengeneza jokes kwa joke labda watu kama wakina Diamond, wakina nani walioendelea. Kwa hiyo sisi wenyewe tunahitaji kitu fulani kutoka kwao. Kwa hiyo na kama mtu anakuwa anakuzungumzia na wewe unajua tu kwamba huyu anakuwa anahitaji kitu fulani kutoka kwangu. Yeah.
Kwenye post yako ya mwisho umeandika na sijui natamani nitaje kuhusu location, lakini onyesha kama location yako ulipo.
Tia ka comment kwamba itakuwa classic wewe pale Sinza, lakini location yako imesoma kwamba South Africa, Johannesburg. Ni kweli mzee?
Yeah. Amna, hiyo picha ni ya muda. Unajua sometimes, unajua mimi I'm a comedian, kwa hiyo sio kila kitu nachokifanya kinakuwa yani kina uhakika sana. Kwa sometimes tunapenda kuwa karibu na mashabiki zangu, napenda mashabiki zangu vile wanavyo comment, tunazinguana nini, ni kitu ambacho nafurahia. Kwa sometimes tu na watekenya tunaweza nikawaandikia caption tu natafuta mke. Kwa zile comments zinavyokuja na enjoy kuzisoma. Yeah.
Okay. Dulivani, miaka 2017 18 ulikuwa ni mtu ambaye unatoa sana clips yani ya ulazi damu. So far hizi siku za siku hizi Dulivani kama ile sometimes baada ya siku mbili, sometimes baada ya siku moja, hii utoaji kazi sasa hivi kwa nini umekuwa slow tuseme?
Umekuwa slow kwa sababu pia mwanzo nilikuwa nimefocus sana kwenye watu kunifahamu. Kwa hiyo sasa hivi washanifahamu, kwa hiyo nawaletea sasa kazi kwa kumiss. Yani inahitaji wanimiss ndo wafanye kazi. Sio kila siku kila siku kila siku. Alafu sasa hivi pia nimekuwa mtu wa kutafuta idea kali zaidi. Yani idea ambazo najua nikiiweka ina survive siku tatu, siku nne. So mwanzo nilikuwa tunafanya kitu cha leo, kesho kimeisha. Lakini sasa hivi natafuta kitu ambacho kinaweza kika survive siku tatu mpaka wiki. Ndio maana unaona pia na delay kutoa video clip.
Okay, tumeona baadhi ya mastaa wakiposti matangazo tofauti tofauti, matangazo ya ganga, sometimes matangazo. Dulivani, page yako haina matangazo, ni kwamba watu hawafikii dau lako.
Yeah, of course watu wengi wanakuja. Yaani nikikwambia watu ambao wanakuja DM kwa ajili ya matangazo kwa siku, mimi na uwezo wa kutengeneza hata milioni 3. Yaani per day. Kama yale matangazo yote nakuwa nayakubalia na ya post nini, na uwezo wa kutengeneza hata milioni 3 per day.
Hadi milioni 3.
Lakini nakuwa siwezi kufanya hivyo kwa sababu na misimamo yangu tunalojitengenezea. Mimi ni mtu ambaye bora nipate kazi moja, lakini naamini kazi hiyo imenilipa zaidi. Yeah. Yeah, mi bora nipate kazi moja lakini najua kwa mwezi natengeneza milioni 10, nafanya mambo yangu, kuliko unapata kazi kibao alafu 50,000, 100,000, 200,000 inakuwa kwangu haina maana sana.
Story gani nikikuletea Dulivani huwezi kupiga kabisa, huwezi kuzungumzia hilo jambo?
Mi story zote nazungumzia kwa sababu wewe pia uwanja wako yani wewe unahitaji kuniuliza mimi swali lolote. Kwa hiyo swali lolote unaloniuliza mimi niko willing nalo kurejea.
Mshikaji akija na story za mapenzi unamjibu fresh.
Yeah, fresh.
Yaani katika mahusiano.
Amna, mimi niko single.
Yaani uko single kabisa.
Yeah, single.
Na muda gani katika usingle wako ulikuwa nao?
Mi tangu nimeanza kufahamika nimekuwa single tu. Yeah.
Toka kuanza kufahamika mpaka hivi sasa uko single.
Nimekuwa single, yeah.
Na kwa nini kwamba dada hawaji DMs ama bado hujampata?
Wadada wanakuja sana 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 sana. Mimi nakwambia mimi ndo naweza nikasema comedian ambaye naongoza labda kwa kupendwa na wadada. Tena sio wadada, wadada wakali. Lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimesoma dini vizuri sana. Kwa hiyo dini yangu hairuhusu kudhini. Kwa hiyo sipo tayari kudhini.
Dulivani, rudia tena maneno yako.
Dini yangu hairuhusu kudhini, kwa hiyo siko tayari kudhini, ndio maana niko single.
Sio toka uzaliwe Dulivani hujawahi kufanya mapenzi kabisa.
Sijawahi.
Kabisa kabisa.
Sijawahi.
Okay, ningekuwa msanii wa kuimba ningekutungia nyimbo nzuri za mapenzi kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa. Ila kwa kuwa rafiki yangu ni Marioo, basi nitamwambia atunge nyimbo kwa ajili yako Hanifa. Comment ziko 300 na kuna baadhi ya watu wakaunganisha matukio, baadhi ya clip ambao walikuwa wamepostiwa kwa wewe wakati una rasta. Hii watu wamezua kwamba huenda Jenifa na Dulivani yale ambayo alikuwa anazungumzia kipindi cha nyuma ni kweli kwamba wana mahusiano. Tokea sawa, Dulivani una mahusiano na Jenifa Kanumba?
Hilo siwezi kulizungumzia ama kulijibu kwa sasa hivi. Ila wakati ukifika basi majibu yatakuja.
Kwa hiyo ni washikaji au tuweke sawa basi, hata kama ni washikaji
Wakati tu ukifika mtajionea wenyewe.
tutajionea wenyewe.
Ya, tusubiri tu muda.
Lakini caption ilikuwa ina maana yote.
Tusubiri muda.
Subiri muda kabisa.
Ya, tusubiri muda, muda utafika alafu nyewe wenyewe mtajionea.
Lakini mshikaji wako mnapiga story kama kawaida.
Ni mtu ambaye niko naye sana masaa 24. Kwa hiyo tusubiri pia muda alafu tutajua.
24 kabisa ya Tanzania.
Yeah.
Dulivani huyo. Duri, katika vitu ambavyo navifahamu kutoka kwako, wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa TSJ, ulikuwa na dreams za kuwa mwandishi wa habari. So far dreams za uandishi wa habari zilikata kwenye comedy. Why uandishi wa habari ulikata?
Sijakata lakini ni mwanzo nilikuwa nasomeshwa. Kwa hiyo sasa hivi nimejipanga kujisomesha mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu tunafuatilia, alafu pia nipo chini ya bado nazungumza na chuo kwamba tuone jinsi gani ninaweza kusoma pale, lakini vile vile nikawa kama influencer kwa sababu mimi kuwapia tu pale pia ni unajua ni kitu. Kwa hiyo Bado still tuna mazungumzo hapa na pale. Kwa hiyo tukiongea mazungumzo yetu vizuri, tukipatana, basi mimi narudi chuo.
Kwa Dulivani kwa inawezekana kwa sababu ya brand ambayo nao sasa hivi, so lazima kuwe na mazungumzo kidogo.
Yeah, sure. Sure.
Okay, kwa mfano mimi na shughuli yangu nataka Dulivani aje kula kwangu. Kiasi gani cha pesa nikimpa Dulivani anakuja kula kwangu?
It depends kwanza na shughuli yenyewe na imelenga nini. Kwa hiyo kama una shughuli nyingine kama za kusaidia jamii, watoto yatima, sijui watu wasiokuwa na uwezo nini na nini, hiyo naweza nikajitolea. Lakini kama shughuli ya kutangaza brand, yani nakuja kwako wewe kama kampuni umenialika mimi, itabidi kuna kiasi ukilipie pale. Yeah.
Brand yako toka uanze kuitengeneza mpaka hivi sasa shilingi ngapi za Kitanzania zimekucost?
Unajua mimi ni mtu ambaye nikitaka kufanya kitu changu huwaga natumia akili nyingi sana na situmii sana nguvu. Kwa hiyo ukitumia akili pia hata gharama ya kutaka kukifanya kitu inakuwa inapungua. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natumia akili nyingi sana.
Tumeona lundo la waigizaji, wachekeshaji, lakini pia wanafanya uchekeshaji, lakini sometimes wanamia kwenye mziki. Dully vipi? Utamia kwenye mziki?
Watu wengi wamekuwa wakiniambia hivyo, hata rafiki zangu wa karibu walikuwa wananiambia, wananishauri sana, wewe mwanangu, kwa nini usiimbe? Wewe kwa nini usiimbe? Lakini mimi naamini kwenye hichi ninachokifanya. Alafu nitakwambia kitu kimoja. Comedy inalipa zaidi hata ya mziki. Yaani mziki leo hii ukiwa na show uwanja wa Taifa, huwezi ukafanya show mfululizo ndani ya wiki moja. Ni leo uende ukafanya show, kesho uende ukafanya show, kesho uende ukafanya show, kesho uende ukafanya show. Kwanza na watu watakaokuja siku ya pili ni watu ambao utaona kabisa wamepungua. Siku ya tatu atazidi kupungua, siku ya nne atazidi kupungua, siku ya tano unaweza usipate watu kabisa. Ila comedy iko tofauti. Comedy unavyokuja na jokes mpya ndo watu wanavyozidi kuja. Kwa hiyo mimi na uwezo leo hii nikaenda kupiga show, nikaenda kupeleka jokes zangu labda pale tuseme uwanja wa Taifa. Leo nikaja na jokes hii, watu wakacheka, kesho nikawaandalia nyingine watu wakacheka. Kwa hiyo unaweza ukaona comedy ilivyokuwa na uwanja mkubwa wa kutengeneza pesa kuliko mziki. Sababu mziki mpaka uingie studio urekodi nyimbo moja, hiyo nyimbo sijui ifanyiwe nini nini ndio uweze kuiperform. Lakini comedy mimi leo tunaweza nikaandika, kesho nikaja kuiperform, nikarudi nyumbani nikaandika, kesho nikaja na jokes nyingine. Kwa hiyo comedy inalipa zaidi ya mziki.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo sometimes mashabiki huwa wanavitengeneza ni mabifu. Ishia kutokea mashabiki zako atengeneza bifu na mchekeshaji yote.
Sijajua, sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Lakini so far unafikiri mabifu, labda tukija hata kwenye upande wa muziki, mabifu ambayo sasa hivi yapo, dramas ambazo zipo katika mitandao ya kijamii zinachangia muziki wetu labda kukua ama kushusha muziki wetu kwa Watanzania?
Hii ni biashara, wanachokifanya ni biashara. Kwa hiyo biashara ni kufuatiliwa. Yaani mteja wako anavyokufuatilia basi biashara yako inaenda vizuri. Kwa hiyo haijalishi kama ni beef, kama ni kiki, lakini kama biashara yako inafuatiliwa vizuri basi wewe ndio umefanikiwa.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo natamani sana kukuuliza ni kwamba Diamond, tunafahamu Diamond ni mtu ambaye anakukubali sana, lakini pia ni mshabiki mkubwa sana wa Diamond. Kwenye bio yako ya Instagram kuna caption ya Harmonize pale, kuna mwaka alikuwa amekuposti aliyesema kwamba si posti kwa sababu siwe na kufahamu, vitu kama hivyo, stuff like that. Nowadays una ushikaji na Harmonize bado?
Harmonize sijawasiliana naye muda sana. Sijajua kwa nini, ila muda tu hatujawasiliana.
Unaangalia status zake labda hivi mna view?
Hapana, kiukweli nisiwe muongo, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nisidanganye. Hapana.
Hamna mtu mwenye namba yake?
Yaani mimi niwe na namba ya Harmonize?
Labda mimi na namba ya Harmonize na Harmonize na namba yako.
Hatukuwa na ushikaji huo sana. Yaani ilikuwa tu kawaida tunasapotiana nini hivyo. Alikuwa anapenda kazi zangu. Mara nyingi tulikuwa tuna chat sana DM, lakini sio huku nini nini ya.
So labda Harmonize toka toke WCB Wasafi, ushikaji pia umepungua?
No, mimi nimekwambia hatukuwa na ushikaji huo sana. Kwa hiyo
Hata zile chatting za DM nini?
hatujawahi. Ya, hatujawahi. Hatujawahi.
So far, Diamond anakukubali lakini pia unamkubali sana Diamond. Nitajie vitu vitatu ambavyo vinakufanya uzidi kumkubali Diamond.
Diamond kwanza ni mwalimu mzuri. Yaani ni mwalimu mzuri wa vijana. Mimi naamini bila yeye hata hivi vitu ambavyo watu wengi tunafanya labda tuna focus navyo labda kwenye mafanikio tusingekuwa tunavifanya bila yeye. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri wa vijana. Lakini vile vile Diamond ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. Kwa hiyo yuko hivyo.
Okay. Ukifungua Instagram yako, kitu cha kwanza kabisa kuingia kwenye upande gani waga unaingia?
Kwenye upande wa comment waga nikiingia tunaingia kwenye comment, I mean pale kwenye likes, comment, nini, followers na refresh.
Natazama kitu kigani kipya kimeingia, kisha naingia kwenye page sasa pale mbele, natazama clip yangu vipi, impression zimeendaje, nini nini hivyo.
Kisha kujutia kwa maarufu.
Sijawahi. Sijawahi, japo kuna siku moja kuna vitu fulani walinitengenezeaga, sijui picha fulani mbaya mbaya, ile kidogo ilinirudisha nyuma, yani iliniumiza sana.
Familia ilichukuliaje labda?
Familia ni watu ambao ndo wa kwanza kuni please, kwa sababu mimi naamini hata bila wao mimi ndo ningeweza labda kujidhuru na kujifanyia kitu chochote cha ajabu, lakini wao ndo watu wa kwanza ambao wameniambia bwana, tunajua hii sio wewe, huyu sio wewe, kwa hiyo chill, acha mambo mengine yaende, kwa sababu ule umaarufu ambao ulikuwa unasema unauhitaji ndo heka heka zake hizi. Yeah.
DullyVane, kuna watu leo hii wanakutazama Tanzania, kuna vijana wanatamani kuwa kama DullyVane, wanahitaji inspiration kutoka kwako. Neno la kutia nguvu vijana hao ambao wanatamani kuwa kama DullyVane.
Lakini wafanye kazi kwa bidii sana, wafanye juhudi, alafu kama ni wanataka kuwa kama wasanii hivi, basi wajue nini wanataka, wanafanya kwa nini, yani wasifanye kwa sababu ya madem, na watengeneze vitu ambavyo watu wanahitaji kuviona. Unajua watu wengi wamekuwa wanafanya, lakini sio vitu ambavyo watu wanahitaji kuviona. Ni vitu ambavyo labda wao wanahisi vinachekesha au labda kwao ni vizuri, lakini sio vile vitu ambavyo watu wanahitaji kuviona. Lakini ukinitazama mimi ni mtu ambaye naweza nisipost siku mbili siku tatu, lakini nikipost kitu viewers wengi 200,000, sijawahi kushuka. Sipate kukwambia sijawahi kushuka tangu nianze. Mimi kila siku naenda juu kwa sababu natengeneza vitu ambavyo mtu ukiingia kwenye page unasema hichi kitu nimekutana nacho juzi Kariakoo. Hii ni real life. Yeah.
Dully, shabiki wa timu gani?
Ni nini hiyo?
Mechi kati ya Simba na Yanga.
Mi Simba bwana.
Simba.
Mi Simba bwana.
Natoka?
Lazima. So unajua Simba hela tunazo.
Goli ngapi labda?
Tunashinda goli 3-0. 3-0.
Bila wachezaji ambao nafikiri wataingia nyavuni.
Yule nani yule Kagere yule zote atashinda yeye.
Kagere.
Kagere zote atashinda yeye.
Na swali moja la kizushi kwako. Tanzania tulipata uhuru mwaka gani?
Uhuru mwaka 1900 kitu kama 64 hivi.
Umekosa. Tanzania kupata uhuru ni Tanganyika ilipata uhuru.
Bwana bwana. Lakini mwaka vipi nimekosa?
Umekosa, ni mwaka 1961.
61, 64 sijui Uganda huko sijui wapi. Da, elimu hii. Ya bana.
500 ya zamani iliyopita, nyuma kulikuwa kuna alama ya jengo, mbele kulikuwa kuna alama mnyama gani?
500 ya zamani iliyopita, nyuma kulikuwa na alama ya jengo. 500 ilikuwa na jengo kweli au ile nyoka kazunguka kule?
Alikuwepo pembeni, lakini kulikuwa kuna jengo.
Mbele kulikuwa na nani? Na mimi 500 sikuzishikashika, 10,000 10,000 sawa.
Kwenye 10,000 pale ikitoka ile alama ya tembo pale chini, kuna neno gani ambalo limeandikwa?
Na mimi pia 10,000 10,000 sio sana, labda dola. Dola sana. Labda uniulize dola na euro.
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere toka fariki ametimiza miaka mingapi hivi sasa?
Haya mambo ya shule jamani. Yeah.
Okay, so
23 au? 23 kweli?
sijui mwenyewe.
Basi tutaka Google 22 sijui 23. Kitambo mzee tukaenda.
So nice, so nice, so nice.
Yeah.
Okay, la mwisho la nitajie jina la kike ambalo unalipenda.
Dazu.
Zu. Shukrani sana.
Asante.
Bana, anaitwa DullyVane, ni mtu wa saruni, mshikaji wangu, respect sana kwake. Ya sana, muona muonekano jamaa anajali sana nywele, au sio?
Shukrani sana.
Brand ile ya kupost kwenye page yake ya Instagram lazima kibunda kiwe kimenyoka, au sio? Mimi naitwa Brownie Kasamalu Casanova Kasamalu underscore, that is my name. Unaweza kunifollow behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa, brother wangu anaitwa PK aka Patrick Kaloli Patricinho, that jinsi ambavyo huwa namuita Chi. Till next time.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.